Hizo huduma zote hizo huwezi kuzipata bila nini? Bila pesa. Lakini kwenye maji, hata mke anayo hela ya chai na ya ziada hawezi kukumbuka kulipia maji, na yuko lazi atoe mpaka mita ya maji. Wengine weshaanza kutupa zile mita zetu za maji kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri najua mnapata shida kiasi gani nyinyi mnaosimamia mamlaka za maji, mnapata shida sana huko kwa watu. Sisi tusimame kama viongozi wa serikali kuwapa mafunzo wananchi wetu, kuwapa maelekezo wananchi wetu, ikiwezekana tuweze kulipia maji kabla ya matumizi, ili mradi tutokane na changamoto za uhaba wa maji kwenye maeneo yetu. Lakini ndugu zangu, serikali hii ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaweza tukasema kwanza imefanya upendeleo mkubwa katika mkoa wetu wa Morogoro, sisi kupata bahati ya kuwa na uwakilishi, lakini pia imefanya upendeleo mkubwa tena kuhakikisha ndani ya mkoa wa Morogoro yenye wilaya 7, halmashauri 9, tukapata sisi halmashauri yetu ya Mvomero. Tumepata sisi Mvomero, Morogoro vijijini na Gairo tu kwa mkoa mzima. Kwa nini tusijipigie makofi? Ni heshima au ni dhahiri tuseme kwamba ni faida ya pekee, na tukiikosea, tusipoitendea haki, tutakuwa hatujamtendea haki aliyoamua hii shughuli iletwe Mvomero, ambaye mlengwa mkubwa ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wataalamu wake. Wamefanya mapenzi makubwa sana. Mvomero tunayo changamoto ya maji. Hata kama tumeshafanya vizuri, lakini bado tunahitaji kufanya vizuri zaidi, kwa sababu maji ndiyo sehemu pekee, si naweza nikasema maji ni huduma pekee kuliko huduma zote muhimu.
Tupo hapa kwa ajili ya zoezi la ushirikishaji wa jamii katika mradi wa kuboresha huduma ya maji vijijini kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Zoezi hili linafanyika katika mikoa mitano kwa maana ya mkoa wa Kagera, Morogoro, Lindi, Dodoma pamoja na Manyara. Na mikoa hii ina uwakilishi au inawakilisha kanda tano ambazo kwa mfano kwa mkoa wa Morogoro unawakilisha mikoa ya kanda ya Pwani, lakini Kagera kanda ya Ziwa, alafu mkoa wa Lindi kanda ya Kusini na mkoa wa Dodoma kwa mikoa ya kanda ya Kati. Na katika hii mikoa mitano au katika zoezi hili linafanyika katika wilaya 15 ambazo zimechaguliwa kama eneo la kuanzia, lakini baada ya zoezi la kukusanya maoni katika wilaya hizi 15 litasambaa katika mikoa hii mitano kwanza, then baadaye litakwenda kwa ajili ya nchi nzima. Kwanza, changamoto kubwa ni uhaba wa rasilimali fedha ambao umetukwamisha kutekeleza malengo yetu ambayo tumejiwekea, na sisi tuna lengo la kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeshafikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini. Sasa ukiangalia kwa hali tulionayo sasa ni wastani wa asilimia 77. Kwa hiyo tuna wastani wa asilimia kama 8 hivi kufikia lengo, lakini tunaamini kama mambo yataenda kama ambavyo tumejipangilia, basi tunaweza tukafikia hata zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Changamoto nyingine ni swala zima la rasilimali fedha kama ambavyo nimesema, lakini pia kuna rasilimali watu. Lakini wanasahau kwamba pamoja na kwamba maji yanatoka kwa mseleleko, kuna miundombinu ambayo imewekwa pale ambayo inasaidia kuwafikishia maji katika maeneo husika. Sasa kwa kutokuchangia huduma hii inatupelekea kufanya ugumu katika kufanya marekebisho, kwa sababu ujenzi ni kitu kimoja, lakini maintenance ya kila siku, matengenezo ya kila siku ya ile miundombinu ndio kitu cha msingi zaidi ili kufanya maji yaweze kuwafikia au huduma iweze kumfikia mwananchi kwa kila iitwapo leo.
Sasa maeneo haya tumekuwa tukikaa na viongozi mbalimbali ikiwemo wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali katika maeneo tofauti, kama ambavyo mmeona uwakilishi uliopo hapa ndani katika jengo hili leo. Tumekuwa na waheshimiwa madiwani, tumekuwa na viongozi wa mila, tumekuwa na viongozi wa dini, ili sote kwa pamoja tukikaa tuweze kuhamasisha na kuweza kueleweshana namna sahihi ya uendelevu wa huduma ya maji vijijini.
Kupitia haya mafunzo kama mwenyekiti, nina matumaini SBIUSO zetu zinaenda kupata mafanikio, ila tunakutana na changamoto kule kwenye SBIUSO zetu. Kwanza ni huduma inakuwa ni ndogo tulizokuwa nazo kule, wananchi tunao wengi, watumia maji ni wengi, sisi mihitaji yetu ni midogo. Pia changamoto ya pili tunayokutana nayo, kuna baadhi ya vijiji havina kabisa huduma. Na pia changamoto ya tatu tunayokutana nayo, baadhi ya vijiji vinatumia mafuta. Kwa hiyo kama SBIUSO tunapata gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba kupitia mafunzo ya leo watuunganishie masuala ya umeme tu.